Mfalme, wakati ni sasa. Naona mambo yangu inatimia. Kuna mwanamke kwa jina Dada Sarah. Lazima hatapatikana. Yeye ndiye anajua kuomba. Ati anapeleka Eric sibitali, hakuna siku atafika. Lazima ning'ang'ane, lazima ning'ang'ane. Mambo ni mzuri sasa. Anaitwa Dada Sarah. Ati anaombea Abigail na Eric. Hakuna siku. Eric lazima aingie kaburini. Lazima aingie kaburini. Kijana wa Dada Sarah anaitwa Eric. Leo niko na vitu vyangu vya kazi. Mambo ni mazuri. Kazi lazima nifanye na lazima nipate chenye nataka. Huyu nitahifadhi Eric hapa ndani, lazima. Anaitwa Eric, kijana wa kipekee wa Dada Sarah. Lazima leo ingie hapa ndani. Wacha nifanye mambo yangu. Dada Sarah naomba. Anaitwa Eric. Eric, Eric, kijana wa Dada Sarah. Niko na chombo changu cha kazi. Lazima Eric aingie hapa ndani. Ati anapelekwa hospitali kutibiwa. Eric. Dada Sarah na maombi utaomba, lakini lazima nifanye chenye nataka. Anaitwa Eric, mtoto wa kiume analala kwa nyumba siku 4.
Mteule,
Ndiyo.
naweza ingia?
Karibu Mama Shifuna. Naona leo umetii sheria ya kwangu. Karibu sana. Naweza keti hapo chini, lakini maji yako toa mbele yangu. Naharibu maagizo ya kwangu, weka pale kando. Manake niko kwa shughuli ya Dada Sarah hapa.
Ndio mteule,
Hii ndio kazi nafanya kwa siku ya leo.
ndio mteule.
Karibu.
Nimesema asante, nishakaribia.
Ndio. Sasa nataka tuhifadhi Eric hapa ndani.
Ndio mteule.
Hata Dada Sarah aombe kiasi gani, hakuna pesa yenye atapata, manake naona hata gari yao imekuwa mafoili imeisha na hawana namna, hawana hela.
Umesema aje?
Gari yao penye wako alikuwa ma petrol station nyingine pale, lakini ni kama hawana pesa ya kuongeza foil ili wafike hospitalini. Na hiyo ndio furaha yangu, Mama Sifuna.
Sasa mteule, nimetumwa kwako na mfalme.
Naam, niambie.
Amenipigia simu akaniambia nikuje nikuambie uendelee jinsi unavyoendelea, mambo yako inaenda sawa.
Ndio, lazima.
Eric na mamake na Dr. Liz na driver wamekwama kwa barabara.
Hata ni kama driver amewatoroka, manake hata wanaishi njaa, hawana chakula kwa barabara, foil imeisha, gari imekwama. Eric ndio huyo bado anazidi kuvuja kuvukunuka. Sasa nikikwambia leo nahifadhi Eric hapa ndani, lazima ndoto langu litimie.
Sasa mfalme amesema nikuje nikwambie mteule, uendelee kukasa hiyo kamba, wakose namna kabisa, kwa maana jana walikuwa wanaonyeshwa wako, walisukumwa, walikwama katikati ya barabara.
Ndio wakasukumwa hadi petrol station nyingine hapo tena, hapo wakafukuzwa, wako kando ya barabara, na pale ni mzuri. Hapo lazima leo nitume vijana zangu, hiyo gari itachomewa tu hapo penye wamekwama, hakuna vile watapata usaidizi.
Hata
Na kuhakikishia hivyo, lazima Eric, nimeweka Eric hapa ndani. Unaona vile inasimama hivi, ina maana ya kwamba hakuna usaidizi yoyote watapata na dada Sara na huyo Eric wake.
Sasa hii ndio saa ya kuwapata, hii ndio saa ya kuwapata, kwa maana
Leo lazima kuanzia hapo saa 5 nitumane vijana zangu usiku wa leo, nikiwafadhi vitu vyangu vya kazi.
ya usiku
Huyu ni Eric. Lazima hiyo damu ya Eric watu wakunywe. Mtume Aziz atakosa chombo cha kutumia.
ya kuingia. Hiyo ndio kitu tunataka, hiyo ndio kitu inatusumbua sana.
Mtume Aziz atakosa chombo ya kufanya nayo kazi.
Atuachilie tufanye kazi zetu.
Mtume Aziz, unafaa kuniwachilia wakati wangu nifanye kazi yangu na mfalme. Manake hizi vitu zangu nikishaweka hivi, huyu ni Eric, lazima akae hapa ndani. Hawa ni walinzi wa Eric. Huyu analinda na huku nyuma, kifaa changu kinalinda na huku mbele, lakini leo lazima tupate Eric.
Ndio nataka tupate Eric mteule,
Mimi nataka achomwe ndani ya gari hiyo.
nataka tuwachome
Dada Sara, Eric, Dr.
Dr. Liz na driver,
Liz, driver ni kama amewatoweka. Nikitazama pete yangu inanionyesha driver ni kama ametoweka.
ama amechoka chini, ameteseka nao sana
Ameteseka sana, manake pete yangu inanielekeza driver ako mbali nao. Hiyo saa 5 najua tutapata Eric na dada Sara na Dr.
na Dr. Liz,
Liz ndio bado anang'ang'ana. Huyu dokta pia anafaa kutupwa mbali sana.
wapaki hao wawili wachomekea hapo ndani,
Wabaki hao wawili wachomeke katika hiyo gari. Gari pia ni ya kukomboa, manake hawana hela hata ya kununua gari. Kazi ni kuhangaika tu.
kwa maana ati dada Sara anaomba.
Hati dada Sara naomba.
Mbona huyu mwanamke asione mtoto wake anaumia, awachane na maombi, aturudie tutibu Eric? Mbona asiachane na maombi, arudie uchawi tutibu Eric eh?
Dada Sara lazima Dada Sara alikataa kusikia vile mfalme alinituma. Sasa lazima nifanye naye kazi mzuri.
Asikie mauchungu ndio aturudie, hmm?
Asikie uchungu kabisa. Lazima achomeke pale ndani.
Ni hata sijui huyu dada Sara ni mwanamke aina gani.
Mwanamke hawezi jali hata maisha ya mtoto wake.
Kuna mahali anafaa kuja apate usaidizi, ataki hapo. Ye amebaki ati Bwana asifiwe, mara anaombea watu, mara anaponya watu, mara sijui ana eh?
Ati mara anaombea inji, mara anaponya watu, hadi unashindwa huyu dada Sara shida yake ni gani? Kwani yeye ndiye alipata uokovu gani yenye mtu hawezi pata?
Na mbona asirudi hapa akuje tumupee pesa aende atibu Eric?
Na nilimwambia, nilitumwa na pesa vizuri last time, nikaambia dada Sara toka msituni. Nikufahadhi pesa ndio hizi nimetumwa na mfalme, upeleke kijana hospitali urudi tufanye kazi pamoja. Dada Sara aliona akirudi hapa ni kama atakuwa ameharibu kitu kubwa, na ndio bado zinaharibika.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie
Mama Shifuna, hii kazi sifanyi bure. Hizi ni bidhaa zote zinataka kutumika juu ya Eric na dada Sara ambao umeangalisha mdomo.
sasa,
Hizi ni vifaa zangu za kazi. Lazima tupate dada Sara.
mimi ile kitu nataka, kwa maana umesema ulienda ukamwambia kuja achukue pesa atibu Eric, akakataa, si ni ukweli?
Nilienda akiwa msituni, nimepata mdomo imekauka, hata maji hana. Nikajaribu kumwambia dada Sara, nikununulie hata maji 50 ukunywe.
Akakataa.
Alikataa. Mwanamke alinikemea kama mimi ni pepo kubwa, hajaifanya hii kazi ambayo naifanya kwa sasa. Hadi nashindwa, huyu dada Sara anataka tufanye nini?
Sasa ile kitu iko, amekataa kutusikia, si ndio?
Amekataa kabisa,
Amekataa kuturudia kufanya kazi. Mimi ile kitu nataka tufanye juu na chini, tuende tuwachome kwa ile gari.
amekataa. Lazima leo saa 5 dada Sara angamie kwa hiyo gari na kuhakikishia hizi vitu mizimu zangu zitafanya kazi ya bure. Unasikia Mama Shifuna?
Kwa hivyo hata kwa saa hii ukiangalia pato wamekwama pale mahali wamesukumwa.
Bado wamekwama vile walisukumwa usiku wa manane, wakasukumwa kando ya petrol station, wako katikati ya kwa kona ingine hapo, lakini ni mzuri.
Juu mfalme aliniambia asubuhi, alinipigia akaniambia watu wako wanahangaika, wameenda petrol station wakakaa hapo wakafukuzwa, wakaambiwa hapo si mahali pa kukaa.
Ndio
Haya, wakasukumwa na hiyo gari mpaka sijui ni wapi, wako tu hapo.
hizi wako katikati ya msituni, ukiangalia vile hujui kuangalia pete.
Hii pete yangu ukiitazama kwa undani unaona ko katika boma fulani, lakini ni mbali na barabara, hata ni mbali na police station.
Kwa hivyo hawako karibu mahali penye mtu ataona kitu yenye inaendelea.
Hapana, pale ni mzuri kabisa. Ndio maana nimekuja hapo kwa teritori zangu nitengeneze hizi vitu zangu, nizifunge wazidi kukaa hapo, ambapo saa yangu ikitumia nitafute wale vijana zangu nikituma. Dada Sara lazima atajua mimi ni mteule.
Mimi ile kitu nataka saa 5 ya usiku, saa 5:45, saa 5:45 ikielekea saa 6 inafaa tukue mahali pale,
Ndio, hiyo ndio saa mzuri kabisa. Lazima hiyo kazi tutaifanya, sisi hatutawasongea karibu.
na tunataka tuchome, tunamwaga petroli.
Unaona, hao vijana tunatuma ni innocent, bora si pesa nafanya kazi.
Basi ndio hiyo sasa
Sasa mimi nikishatoa hela zangu nawaambia balance, wanachukua baada ya kazi.
ya kazi, na watuonyeshe jivu ya Eric na jivu ya dada Sara,
Hiyo jivu ndio niko nao na haja sana, manake saa zile gari itachomeka, jivu itakuwa hapo ya watu wawili, dada Sara na Eric mwanawe. Alafu mimi nitapeleka kwa mfalme ndio nijue sababu gani jinsi dada Sara ameniangaisha ya kutosha.
kwa maana ametuhangaisha, ndio mteule ametuhangaisha tena sana, na wakiwa na huyu Mtume Azizi, kwa maana dada Sara akiomba Mtume Azizi anatokezea,
Ametuangaisha hata kazi iendi vizuri. Lakini tangu Eric aanze kugonjeka, Mtume Aziz hajaitokezea sana, alitoka.
si anatumianga mwili wa Eric, atatokezea aje? Na anatumianga hiyo
Ndio nataka hiyo mwili ya Eric, hii ni vitu zangu nimefunga na bado nitazifunga tu. Eric na dada Sara. Mfalme, kazi ambayo uliniagiza ni kama leo nitaikamilisha. Anaitwa Mama Shifuna.
Yes.
Leo tukienda na wewe tunasimama karibu watu wa 17, vijana wanaelekea. Nikiagiza pete yangu ifunga kila kitu, utakuwa umesimama mgongoni mwangu, na vile nitakuagiza ndio utakuwa unasema. Hatupasi sauti, manake ni usiku. Najua usiku voice inaenda mbali,
Sasa ndio nimekuja ufanye kazi zako polepole polepole, unitibu. Sisi tunataka wa vijana wafikie ile gari.
lazima wataifikia. Hiyo ndio kazi yenye niliamuka kufanya kuanzia saa 6 ya usiku.
Na dada Sara ukimwangalia ako na furaha ama ako na huzuni?
Dada Sara kona huzuni, anashindwa aende wapi, manake vile alikuwa anajua watawachiwa wakae pale petrol station, lakini walifukuzwa. Hiyo ni furaha yangu ya kwanza. Najua pale petrol station wangekuwa tungeshindwa hata kuchoma gari, tungeharibu vitu za wenyewe, lakini penye wako ni mzuri, ni mzuri sana Mama Shifuna. Manake pale hakuna hata tukichoma hiyo gari hakuna chenye itaharibika kando ya barabara, au tu ndio watatetekea hapo kwa gari na kazi yangu iende sahihi.
Ni hao tu.
Umesikia Mama Shifuna?
Huyu dada Sara ametusumbua ya kutosha, ametusumbua ya kutosha.
Huyu mwanamke ametuhangaisha.
Na huyu kijana yake anaitwa Eric.
Huyu mwanamke na Eric ati ndio chombo cha kazi cha Mtume Aziz. Mtume Aziz, maombi yako ni kama upepo.
Unajua hata kuna time mfalme alituma watu mahali, hao watu kufika mahali pale wanapata Mtume Azizi amesimama mahali pale, lakini aongei.
Maombi ya Mtume Aziz ni kama upepo. Ukweli?
Unanielewa? Hao watu wakaona nguo ya white wakatoroka wakaenda. Mfalme aliniambia hivyo. Sasa sijui venye mfalme alifanya, sijui venye kulienda hapo, siwezi kukuelezea.
Lazima leo lakini na kuhakikishia leo Mama Shifuna, iwe ngumu, iwe rahisi, iwe kifo, iwe furaha, Dada Sara na mwanawe Eric lazima leo atakula cha mchamakuni.
Na Eric, mi nataka wachomeke.
Hiyo ndio imefanya nimekuja hapa.
Mimi nataka wachomeke, tubaki na biashara yetu ya kuuza watoto.
Iendelee vizuri. Sasa kazi imekuwa tu inaenda hivi, inaenda hivi.
Saa hii kwanza tulikuwa tumepanga tukimalizia Eric na dada Sara tuanze kuchukua wamama wakongwe wenye wana nguvu ya kupigana na watu.
Hiyo naye ni damu yenye imeoza. Hawa watoto ndio biashara mzuri. Unakumbuka tukichukua mtoto, unaonanga vile mfalme anazidi kukua kijana, badala azoeke anakuwa kijana.
Ndio hiyo. Lakini kwa mfalme Kuna chui imeletwa inataka ikunywe damu ya shosho mwenye ameseeka.
Labda hiyo chui yenye ililetwa hiyo nayo inataka mshosho,
Hiyo ililetwa. Sasa wakituma vijana waende washike washosho, dada Sara anaomba maombi yake inazuia wale vijana wafiki kwa ule
inazuia. Unaona hii dawa yangu, unaona inakaa kama chumvi na si chumvi. Hii ndio itafanya kazi leo. Lazima Eric na dada Sara watachomeka na kuhakikishia ukweli,
wachomeke. Na mimi ile kitu nataka tusiwaachie nafasi wapate mafuta ya kuwatoa pale, kwa maana gari hawana.
mafuta hawatapata, gari hata si yao. Sisi bora tuchome gari dada Sara plus mwanawe Eric. Biashara yangu nitakuwa nimemaliza. Iwe gari wamekomboa, hiyo ni shauri ya mwenye gari.
Kwa hivyo hii kitu mfalme alikuwa ananiambia ilikuwa ukweli, kwa maana alinipigia saa mwendo wa saa 4 ikielekea usiku, akaniambia, mwanangu, usife roho, naona umehuzunika kwa maana dadako anaenda kupeleka mtoto wake hospitali atapo.
Ndio hawatafika hospitali na kuhakikishia
Sasa mteule, wacha nikuambie mimi
kama wamekosa pesa ya foil ya hospitali itatoka wapi? Na pale ilikuwa ina karibu karibu milioni 1 itatoka wapi?
sasa wacha nikuambie, wakakingwa na kioo, mali gari ilikuwa imeharibikia katikati ya barabara, wakongwa na trela.
Ndio
Sasa bahati mzuri ama bahati mbaya, trela haikuwafikia. Trafiki kukuja kupata jam, wakasukuma wakawekwa kando. Kufika pale kando, trafiki akaambia vijana furuteni, wakaita hii gari ya timu sijui inaitwa aje,
hii ya kuvuruta gari zenye zimekwama barabarani,
basi wakaifuruta wakaipeleka mpaka petrol station. Sasa hapo kwa petrol station wakasimama wakasimama wakasimama, wakakuja tena wakafuku.
ndio wakafukuzwa.
Ndio maana mfalme ameniambia nikuje kwako.
Walifukuzwa katikati ya usiku na kuhakikishia mwendo wa saa 6 ya usiku wakasukumwa nao walinzi hadi penye wako, na penye wako ni mzuri sana. Unaona nikifanya hii dawa yangu hivi, si unaona inaenda na upepo hivyo, ndio dada Sara na mwanaye atachomeka, upepo itachukua nini zikienda hivyo.
Ndio mteule, ndio mteule.